Uzao vizuri, namna gani ya kuweza kupanga uzazi kwa njia ya maumbile. Basi leo tutaweza kutazama ile mada ya fungua macho na tazama, maana yake nini na ina maana gani tunaposema fungua macho na tazama. Ungana nasi jopo zima la utetezi wa uhai wana Pro Life hapa ndani tupo na tutazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na mada yetu hii ya leo. Cha msingi tu, karibu tuweze kushiriki pamoja. Kama ilivyokuwa kawaida, utapata nafasi ya kupiga simu, lakini pia utapata nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi katika ule mtandao wetu wa Push, ukianza na RM, acha nafasi, alafu unaandika ujumbe wako kwa kile ambacho utaweza kukisikia. Kama ambavyo tumesema majuma mawili yaliyopita, yule atakayeshiriki kikamilifu katika vipindi mbalimbali vya utetezi wa uhai basi anajiwekea nafasi ya kuweza kupata tuzo ya kushiriki katika vipindi vya kuenzi na kutetea uhai. Basi moja kwa moja ni wapeleke studio namba 2 ambapo yupo mwenyekiti wa Pro Life Tanzania Mzee Hagamu, lakini pia dada Grace. Tutasafiri pamoja nao. Mimi ni Happiness Mlewa. Studio namba 2, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za uzima wenu Mlikotoka?
Nzuri. Safi kabisa.
Mzee Hagamu, habari za juma moja hivi lililopita?
Nilikuwa huko Enugu, Nigeria. Na mazuri.
Eti, Karibu.
Ndio. Asante sana. Basi tunaanza kipindi chetu kama Happiness alivyotangaza. Basi nimkaribishe kwanza Grace aweze kusalimia na mimi nitaongoza sala fupi. Karibu.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba Mwenyezi, tunakukabidhi kipindi hiki mikononi mwako ili kwa njia ya hekima yako na utashi wako tuweze kukifanya, kukiwakilisha, na yeyote atakayepata kusikia kipindi hiki Mungu aweze kufaidika, lakini hasa abadilike kukufuata wewe zaidi, akikusifu na kutukuza. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu, zote na milele.
kama mwanzo na sasa
Amina. Jina Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Basi wapendwa, kama Happiness alivyotangaza kwamba somo la leo ni fungua macho na tazama. Tumeleta somo ile leo kwa sababu maalum. Najua tunaongea mada ya umami, nafahamu hatujamaliza bado mada ya umami, lakini kuna mambo yanatokeza hapa na pale yanatokera sisi watetezi uhai. Unaangalia jinsi jamii inavyokwenda, unaumia. Basi tumesema kwa leo basi tuwashirikishe hayo ambayo sisi yanatuumiza katika moyo wetu, lakini hasa yanayopelekea kuangamiza kizazi cha Watanzania, kuua watu wa Tanzania, kuwafanya watu wa Tanzania wawe wagonjwa, wadhaifu, hata wakashindwa kuchangia maendeleo ya taifa lao. Sasa ndio maana nimesema fungua macho na tazama, na naomba kila mmoja afungue macho. Kama ulifunga, naomba sasa ufungua macho na usafiri pamoja nasi, na kuomba ufungue macho ili wewe na mimi tukione kile ambacho kinatokea, yani kinatokea Tanzania leo hivi, lakini leo pia kinatokea kwa Nigeria, kinatokea Namibia, kinatokea Msumbiji, kinatokea Angola, kinatokea wapi kwingine tena Malawi, wapi kwingine Kenya, Uganda, Ethiopia, Sudani, huko kote huko inatokea mambo yale yale. Uende Komoro, uende Mauritius, uende wapi, mambo yale yale. Tunajiuliza kuna nini? Lakini mambo ambayo tunataka kuangalia leo ni mambo ambayo utayaona leo ni yale yanayohusiana na uzazi au kizazi na uzao wa mwanadamu. Je, unaona nini? Grace, hebu ambie wewe unaona nini?
Asante mwenyekiti. Mimi ninachoona ni kwamba jitihada kubwa za kibeberu za kuharibu kizazi na kuzuia uzao kwa lengo la kupunguza ukuaji wa idadi ya watu hapa nchini. Swali linakuja ni kwa faida ya nani? Nani kakuambia kuwa idadi ndogo ya watu inaleta maendeleo?
Ngoja kwanza tuanze. Kuna jitihada kubwa mno wapendwa, ni kubwa kweli kweli ya kuharibu kizazi cha Watanzania, wa Msumbiji, wa Malawi, wa Kenya, wa Angola, wa Nigeria, wote hao lengo lao likiwa nini? Lengo lao ni kupunguza ukuaji wa idadi ya watu katika bara la Afrika na hapa kwetu Tanzania. Lakini ndio swali linakuja, hivi wanapunguza idadi ya watu, wanapunguza ukuaji wa idadi ya watu kwa faida ya nani?
Ni kitu gani kinawaudhi kama Watanzania wanaongezeka, kama Wamalawi wanaongezeka, Wakenya wanaongezeka, Waangola wanaongezeka, Wanigeria wanaongezeka, Waganda wanaongezeka, kinawaudhi nini? Na bahati mbaya wanapofanya vile wanataka kutuaminisha kwamba idadi kubwa ya watu ni hasara. Lakini najiuliza, ni nani kawaambieni ninyi wote mnaonisikiliza kuwa eti idadi ndogo ya watu inaleta maendeleo? Najiuliza hapa, kama hoja hii ingekuwa ya msingi, mbona kule Namibia eneo lao la nchi yao ni kubwa kama la Tanzania, lakini wako milioni 2 tu wa Namibia wote, yaani wote wote wako milioni 2 tu katika eneo kubwa kama la Tanzania. Tanzania tuko milioni 45 sasa, 45. Tunasema ni maskini. Namibia wana eneo kama la kwetu, wako milioni 2 tu. Mbona hawajaendelea? Mbona bado kuna kupanga uzazi, yani kutumia vidhibiti mimba, bado kuna kutoa mimba, bado kuna makuhimiza ushoga, bado nini kingine tena? Yani yote ambayo wanadhani yanawezesha kupunguza idadi ya watu, kupunguza ukuaji wa idadi ya watu yako Namibia. Na Botswana je? Eneo kubwa, wako milioni 1 tu. Milioni 1 tu. Wapo wengine? Yaani nataka kusema kwamba kuna nchi nyingi duniani zina idadi, zina eneo kubwa la watu la nchi zao, lakini idadi ya watu ni ndogo sana. Hata Urusi ambayo kwa vipimo vya Tanzania, Urusi ni nchi iliyoendelea. Kwa vipimo vya kimataifa Urusi bado ni nchi changa, bado ni nchi inayoendelea. Lakini mbona wana idadi ndogo ya watu? Urusi ina eneo kubwa kama square kilomita, square kilomita kama milioni ngapi sijui. Lakini na watu wake ni sawa na Nigeria. Nigeria wako watu milioni 100 kama 15 hivi. Sasa wa Nigeria, idadi hii ya Nigeria inafanana na idadi ya watu wa Urusi. Ingawa Urusi ina eneo kubwa sana la watu, lakini bado ni nchi ambayo inaendelea. Hii ndio swali letu, kuna nini? Kuna nini? Wanahamasisha watu, wanaweka programu. Kwa mfano, mimi naona pia programu kubwa za uzazi wa mpango kupitia matumizi ya vidhibiti mimba zinazoratibiwa katika ngazi zote za utendaji kwa kutumia mifumo mbalimbali. Ndicho mimi nachoona. Naona pia matumizi makubwa ya viua uhai ambavyo vinatumiwa na wanawake wa rika mbalimbali. Naona pia programu za makusudi na za kibeberu za kuwafunga watu kizazi na kuwatoa wanawake kizazi. Ninaona pia utoaji mimba holela na kwa njia ya kificho, holela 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 holela. Ninaona pia mikakati ya chini chini ya kutambulisha ushoga kama tabia na vitendo vinavyoruhusiwa hapa Tanzania. Ninaona pia matumizi makubwa ya vyombo vya habari kama njia mojawapo ya kuhamasisha watu kukubali programu hizo za kudhibiti ukuaji wa idadi ya watu. Ninaona pia matangazo ya kondomu yamerudi upya. Sikuiona kwa muda mrefu kidogo, kwa muda kidogo yamerudi upya. Kuna nini? Wakati hayo yakifanyika hapa nchini kwetu, nchi za Ulaya Magharibi baada ya kukumbatia programu hizo kwa miaka mingi zimebaini kwa masikitiko kuwa idadi ya watu imepungua kiasi cha kushindwa kujirudisha. Niwaambie wapendwa, kwa mujibu wa takwimu za demografia, ili nchi iweze kuwa na idadi ya watu inayoongezeka ni lazima wanawake wazaao, kila mwanamke azaaye katika nchi ile azae watoto walao 2.5. Hao wataongezeka, yani nchi idadi ya watu katika nchi itaongezeka sio sana, ila ukitaka idadi ya watu nchini kwako isiongezeke wala isikue, yani ibaki pale pale, kila mwanamke katika nchi anatakiwa azae watoto 2.1.
Yani watoto 2.1, sijui kwa hesabu gani, labda atazaa mpaka kwenye magoti.
Nusu.
Aso nusu, afiki nusu. Hii ni wastani, unajua mambo ya hesabu haya. Mambo ya hesabu haya. Sasa wenzangu wa Ulaya, nchi nyingi uzao wa watoto ni 1.5. Angalia, wameondoka kule ambako nchi ingebaki stable, yani wasingeongezeka wala kupungua kama wangekuwa nazaa watoto 2.1. Sasa watu wa Ulaya, nchi za Ujerumani, Italia, Ufaransa, wapi kwingine, Romania na nchi nyingine, uzao wa watoto Italia kwa mfano, familia, yani wanawake wanaozaa katika umri wa kuzaa wanazaa mtoto 1.2 huko na Italia. Hali kadhalika Ujerumani 1.6, wapi kwingine 1.2, 1.3, ndio wastani wa kizazi kwa watu magharibi. Wastani huo kwa hakika umepelekea bara hilo sio tu kuanza, limeanza kuwa utupu, limeanza kuwa ukiwa.
Kiwa.
Na washukuru Mungu, kama sio wahamiaji, bara la Ulaya na lingefuatia Marekani, nadhani mabara hayo yangekuwa tupu katika miaka 100 ijayo. Yani kabisa pasingekuwa na mtu hata mmoja. Nasema washukuru wahamiaji kwa sababu sasa hivi wenzangu mnapopenda kwenda majuu, fanye tu mpango. Mke wako anapokuwa mjamzito anakaribia kujifungua au mwezi wa 7 ule, kata tiketi uende Uingereza ukafanye kama holiday ya miezi 3 hivi. Mtoto atakayezaa kule sio Mtanzania, anakuwa Mwingereza. Hata kama wewe ni Mtanzania umekwenda kule kwa likizo tu, unaenda labda kule kufurahia maisha, basi mtoto akizaliwa kule yule ni Mwingereza. Imetokea pia ndugu zetu wamezaa kule Marekani, wale watoto ni Wamarekani. Hata kama wewe ni Mtanzania au sio unatoka Angola, imradi tu mtoto amezaliwa katika ardhi, katika nchi ardhi ya Marekani au ardhi ya Uingereza, yule mtoto ni Mwingereza. Hizo ndio mbinu ambazo wanatumia sasa hivi kujaribu kuziba lile pengo. Sasa nataka turudie kule nyuma tena. Programu kubwa za uzazi wa mpango kupitia matumizi ya vidhibiti mimba. Sijui kinachonisikitisha, unajua Grace, kinachonisikitisha mimi ni uongo.
Ndio.
Ni uongo unaosemwa na wale wanaosambaza vidhibiti mimba. Ni waongo wa kupindukia, kwa sababu ukisoma tafiti zote ambazo zimefanyika, nenda hata tu kwenye internet ukafungue tu www contraceptives, fungua pale, utaambiwa kila kidhibiti mimba kina madhara lukuki mengi, tena mengine ya kutisha.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi, upofu wa macho, kiharusi, kuumwa vichwa, kuumwa kichwa, kiasi cha kipanda uso, kutoona, mabaka mabaka mwilini, moyo kwenda mbio, kuharibika maini, kuharibika mapafu, miguu kujaa maji au mifupa ya miguu kutojijenga vizuri, hata kupunguza kinga za nguvu mwilini ni matokeo ya matumizi ya vidhibiti mimba. Kule Ulaya vinapotoka vidhibiti mimba katika makasha yake yale wanaorodhesha pia na uwezekano, yani na wanasema possible side effects, wanaorodhesha mle kwamba ukitumia hiki unaweza kupata hivi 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 hivi, na mwanamke mwenye dalili hizi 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 asitumie.
Madhara.
Hapa kwetu habari ile haisemwi tena. Wale wale wana wa nyoka pale bustani Eden wanakuja wanasema, ukitumia utakuwa tajiri, hakuna madhara hapo. Wanaosema kuna madhara waongo hao, yani sisi ndio tunakuwa waongo, Waongo hao. Wengine madaktari wangu wengine na washangaa wanasema, unajua Mr. Hagamu, mbona kila dawa ina madhara, ina side effect.
Ni kweli mimi nakubali kwamba hata ukinywa chloroquine ni si kuondoa malaria zina side effect kweli, lakini ile ni dawa inaelekezwa kutibu ugonjwa katika mwili wa mwanadamu. Sasa katika kufanya vile yaweza kutokea makando kando yake, ndio watu tunaita side effect. Lakini mama, wewe ni mzima kabisa, Mungu amekuumba mzuri kama unavyoonekana. Halafu katika uzuri ule wa umbile lako na afya njema ya mwili wako unachukua madonge ya majira unameza. Angalia hapa, yani hapo hujaumwa, lakini unatumia madawa mara wa kuchoma matakoni, sio sindano, matakoni. Hebu provera. Vingine unaweka mkononi hapa vile vipandikizi, vingine vibaya zaidi vinawekwa katika tumbo la uzazi, vikifanya kazi sawa sawa na lile joka tunalolisoma katika Ufunuo Yohana sura 12, sawa sawa kabisa kudonua watoto. Sasa wewe ni mzima, alafu unatumia madawa, unafikiri nini? Mwingine wewe umewahi kwenda kliniki?
Ndio.
Uniambie kule kliniki. Kuna wengine wananiambia au manesi wanasema madhara, sina hakika sana. Hebu niambie uzoefu wako.
Pale kliniki wanahamasisha tu, wewe mama baada ya kujifungua unaambiwa ukakae nyumbani siku 40 alafu urudi, kuna uzazi wa mpango. Kwa hiyo wanakutajia kuna sindano, kuna vipandikizi, lakini wanakuhamasisha ufanye kuchagua, lakini hawakwambii hata dhara moja kwamba hiki labda kipandikizi kina shida hii, kina shida hii, kina shida hii, hawakwambii. Ila tu baadhi ambao wanahamasisha kwamba tumia kipandikizi ni kizuri zaidi, sindano ni kizuri zaidi. Kuna wanawake ambao wametumia sasa wakapata madhara. Unakuta tu wanasema mimi kipandikizi nimetumia, macho yangu sioni vizuri, naona mianga mianga. Oh, mimi nilitafuta mtoto baada ya kutoa kipandikizi sijafanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo unakuta wale wanawake wenyewe ambao wameshatumia ndio wanaeleza madhara hayo, lakini kama manesi kama wenyewe hawezi kusema kama zina madhara. Hata kama ukiwaeleza wanakwambia ni maudhi madogo madogo tu.
Sasa kwa hiyo mama akisema mimi nimetumia hiyo naona na bleed, wanatumia neno bleed na bleed sana, manesi wanasema nini?
Hayo ni maudhi madogo madogo, yatakwisha, au basi achana na hiyo, nenda kwenye dawa nyingine, yani
Tumie mimba nyingine.
kingine.
Basi nadhani nimemsikia Grace, nimemwambia yeye anatoa ushuhuda sababu huyu ni mama na ni mama mzazi pia anakwenda kliniki. Kwa hiyo msiseme labda Hagamu ni kliniki. Basi vidhibiti mimba wapendwa, vinaelekezwa katika kuharibu kizazi cha wanadamu. Sio tu kinaharibu kizazi cha wanadamu, lakini pia kinaharibu afya ya wanadamu. Kwa hiyo tunaua nguvu kazi ya taifa, tunadhoofisha nguvu kazi ya taifa kiasi kwamba uwezo wetu wa kuzalisha utapungua. Kwa hiyo kama unafikiri vidhibiti mimba vinafika kukusaidia, kwa hakika vinafika kukandamiza. Kwanza vitaharibu kizazi chako, pili vinaondoa nguvu kazi. Kwa hiyo kama ulikuwa maskini utakuwa maskini zaidi, kwa sababu zile fedha ambazo sasa ungetumia kwa ajili ya elimu ya mtoto, kama unavyoambiwa elimu ya mtoto, matibabu na nini, sijui Iswa and International School, sasa zile fedha zinatumika katika kumhudumia mama huyu aliye mgonjwa. Niende cha pili, matumizi makubwa ya viua uhai. Tumeongea kunyuma, tumeongea habari ya misoprostol, tumeongea habari ya M-kit na madawa mengine haya ni haya emergency contraceptives haya, wengine wanaita RU486, wengine wanaita morning after pill, na kuna USP, nasikia kuna USP vingine. Sasa haya hivi ni madawa ambayo yanaelekezwa kwa makusudi katika kuua mimba changa. Yaani mtoto yule tayari amekwisha tungwa mimba, basi hawa mtumiaji wa misoprostol badala ya kutumia kwa madhumuni yake yaliyopangiwa na wataalamu, anatumia misoprostol kwa ajili ya kuua watoto. Kwa hiyo tunaua Watanzania na Waangola na Wakenya na Wanamibia na Wazambia na Wazimbabwe, Nigeria, wa South Africa. Tunaua mamilioni ya watoto kila siku. Lakini angalia, unapoua watoto wako wewe hubaki salama. Mungu anasema kuna dhambi zile ambazo zinadai kisasi, kwamba kwa mkono wako umeua na adhabu yake utapata. Muulizeni Kaini. Muulizeni Kaini. Muulizeni nani? Hawa na mume wake Adamu waliokaidi amri za Mungu. Muulizeni Onani katika Biblia. Wako wengi wa kuuliza, ila wale ambao walikimbilia kwa Yesu Baada ya madhambi yao wakapona. Ndio hao ndio akina Mariamu Magdalena hawa, akina Mariamu Magdalena na wengine hapa tunasikia tunasoma katika Injili. Yule mwanamke yule Msamaria yule aliyekuwa kule kisimani kule anakwenda kuchota maji peke yake. Hao walipata uponyaji baada ya kumkimbia Yesu. Sasa badala ya kutafuta mambo mazuri, sisi tunakumbatia mambo ya ajabu. Viua mimba na vinaua mamilioni. Yaani unajua tunaua kienyeji kwa watoto wa shule wanasema kwa njia ya peni nini sijui, tunaua kwa njia mbalimbali. Tunataka kumnufaisha nani? Hebu Grace ongele kuhusu kufunga kizazi na kutoa kizazi. Okay.
Programu za makusudi na za kibeberu za kuwafunga watu kizazi na kuwatoa wanawake kizazi. Jumamosi nilikuwa na vijana wa chuo kikuu wakanishirikisha kwamba kuna programu hiyo inaendelea, yani tena wameanza kwa vijiji vya mbali, yani kuna vijiji vingine hata ndio yani na huko Singida huko na Mbinga kwako na Singida huko ndani ndani, yaani vijiji vya mbali kiasi kwamba yani hata yule mtu kusikiliza redio kama hivi tunavyoongea hawana.
Nimesikia hapa Mtwara, Masasi na huko Mbinga kule kwangu mimi kule. Labda Sumbawanga huko pia.
Kwa hiyo wanaanza vijiji vya mbali kabisa, ni kule mwisho mwisho huko mpakani mpakani.
Hivi wanawaambia kwamba wanafungwa kizazi alafu iweje?
Yaani wao sasa wanatoa ofa, wanasema tunahamasisha, wanaweka matangazo, leo tumekuja hapa kuwasaidia kufunga kizazi. Kwa hiyo lakini kufunga kizazi chenyewe hawawaambii, yani hawaangalii huu una mtoto, huna mtoto, we ni binti au ni kijana wa umri gani, hawaangalii. Kwa hiyo yeyote leo anahamasisha tu, njoo ni kufunga kizazi leo, ni ofa, ni ofa, ni ofa. Kwa watu unakuta na mabinti wako kwenye foleni na wamama wako kwenye foleni na wababa wako kwenye foleni, lakini wanafanywa hiyo huduma. Wakishamaliza huduma wanarudi majumbani, lakini hawaelewi wamefanyiwa nini.
Wanafanyia huduma, wanafanyia ubeberu.
Hiyo hiyo ndio huduma walioitangaza, ndio ubeberu wenyewe.
Jamani, tunakwenda wapi katika hali hii? Akina mama mnapiga mstari, mna foleni kwa ajili ya kufunga kizazi. Na kule Mbamba Bay ambako mimi nilikuwa miaka ya nyuma nilikwenda kule, akina mama wale mwaka wa kwanza nilipokwenda wamefoleni kufunga kizazi. Nikiwauliza, jamani, unajua kuzaa tabu hii hii, mara hivi mara hivi. Baadaye wanasemaje? Baadaye wanasema miaka mitatu baadaye wanarudi wanasema kufunga kizazi, tunataka wanafoleni tena, wanataka wakafungua kizazi. Kwa hiyo mimi nifikiri mimi nadhani hizi ni program za kibeberu kwa makusudi, za kibeberu kwa makusudi, kwa sababu wala basi mtu mwambie kwamba tukifunga kizazi hatutaweza tena kufungua ili uzae. Sasa ukiweka kufunga kizazi kama sehemu ya uzazi wa mpango, nadhani hatuendi haki, bila shaka hatuendi haki.
Kweli kabisa.
Na kutoa kizazi.
Kutoa kizazi pia na pia wanafanya pia. Yaani kwa hiyo yani mtu unakuta ametolewa kizazi bila kujua tu kwamba pengine amejifungua mtoto wake, ametolewa na kizazi bila kujua. Anasubiria mtoto mwingine, anasubiri aje apate mtoto mwingine, haiwezekani. Anaporudi kufanyia uchunguzi anaambiwa mbona ushatolewa kizazi siku nyingi. Kwa hiyo unakuta wanafanya yani sijui ni kutojua watu au ni uonevu wa namna gani, mimi sijui.
Halo. Na siku hizi kuna mchezo huu wa kujifungua kwa mkasi, kwa operation, na kwa namna ile watu wanavuna makondo ya nyuma kwa ajili ya kufanya biashara.
Ndio operation.
Wanafanya biashara, nimesikia wanafanya biashara mahali. Ni dawa, nasikia dawa wanatumia kwa ajili ya kutengeneza dawa za nywele, dawa za sijui za nini, makondo ya nyuma hayo. Kwa hiyo watu wanapohimiza kujifungua kwa operation wana sababu zao. Akina mama nadhani wafahamu hilo. Utoaji mimba siku hizi imekuwa kama jambo la kawaida sana. Unajua inasikitisha kama mama wewe unamuua mtoto wako kwa makusudi, kwa kudhamiria, alafu unatoa sababu, unajua maisha magumu, hali ngumu ya maisha, kulala nini, sio elimu nini. Lakini la msingi hapa haikuwa, yani usiue mtoto wako ambaye ametokana na dhambi yako wewe. Inatakiwa yani, kwa nini usichukue tahadhari mapema? Unajua zinaa, kujiingiza katika matendo ya zinaa kunasababisha mimba, ziwe mimba za utotoni, ziwe mimba za ukubwani. Sasa kwa nini tusiwe na programu za elimu ya usafi wa moyo, kuacha zinaa katika umri mdogo kabla ya ndoa, ili tuzuie uwezekano wa kupata mimba katika umri mdogo au katika umri mkubwa, ambazo hatimaye zinaishia katika kifo.
Watoto mamilioni wanauawa. Sio Tanzania tu, sio Kenya tu, ni dunia nzima, mamilioni wanauawa. Kule ambako wenzetu wanaweka takwimu, Amerika kwa mfano, wanasema kwa wastani wanauawa watoto milioni 1.5 kila mwaka. Milioni 1.5 kila mwaka. Hapa kwetu hatuna takwimu, lakini kama mtu angekuwa na uwezo wa kuangalia hizo takwimu, kwa hakika nadhani tungepata takwimu za ajabu sana. Alafu mikakati ya chini chini ya kutambulisha ushoga kama tabia na vitendo vinavyoruhusiwa hapa Tanzania. Ninafahamu kuna semina mbalimbali zinafanyika hapa nchini maeneo mbalimbali, lakini pia kuna vipeperushi vimetolewa au vinatolewa, vinagawiwa, ambavyo vinaelekeza, vinaonyesha kwamba ushoga ni tabia ambazo zinakubaliwa hapa Tanzania au zinakubaliwa na serikali ya Tanzania. Niwaambie wapendwa, serikali ya Tanzania na mila za Tanzania haziruhusu kamwe ushoga. Na msimamo wa serikali ulitolewa na Mheshimiwa Waziri Membe wakati anajibu masharti ya waziri mkuu yule wa Uingereza, alikuwa Cameroon yule, Cameroon huko Perth, Australia, wakati wa mkutano wa Commonwealth, ambapo huyu waziri mkuu alisema kwamba misaada itafungamanishwa na nchi kukubali ushoga.
Cameron.
Sasa labda mimi niwajulisheni tu msimamo wa Tanzania, serikali yetu ambayo kweli inazingatia maadili ya watu wake na utu wetu. Waziri Membe ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa akijibu masharti hayo ya waziri mkuu wa Uingereza anasema, we cannot be directed by the United Kingdom to do things that are against our set laws, culture and regulations. We are not ready to allow any rich nation to give us aid based on unacceptable conditions simply because we are poor. If we are denied aid by one country, it will not affect the economic status of this nation, and we can do without UK aid. Waziri Membe alikuwa anazungumza haya, yalitolewa na huyu mwandishi wa habari Gadiosa Lamptey katika gazeti la The Guardian la Novemba 4, 2011. He said the government was well aware of the prevailing level of poverty in the country, but we are not ready to accept aid on the conditions that we legalize homosexuality in this country. We are not ready. Membe added, we are guided, na hii ni muhimu sana, we are guided by our traditions. We have families of a mother, a father, and children. When Cameroon is doing what Cameroon is doing might lead to the collapse of the Commonwealth, he said. Alafu anasema hapa, let me tell you that early this year, my ministry received a letter from one of the embassies, which I will not disclose, asking Tanzania to accept a new homosexual envoy. The military was shocked. The ministry was shocked. The president was equally shocked when informed of the request. Toba! This is what the president remarked in Kiswahili. Kwa hiyo msimamo huu ndio msimamo wa Tanzania kuhusu ushoga. Ninawashangaa mimi hao wanaochapisha vipeperushi na kusambaza mipakani, wanapata wapi mamlaka hayo? Mamlaka hiyo wanaitoa wapi? Kwa sababu serikali yetu ya Tanzania imekataa kata kata ushoga na falsafa inayoendana na ushoga kwa sababu ya misingi yetu ya utamaduni wetu, lakini pia na imani yetu ambazo hazikubali ushoga. Vyombo vya habari wapendwa, vyombo vya habari vinatumika sana katika kueneza propaganda hizi, za kwamba idadi kubwa ya watu inaleta umaskini. Vyombo vya habari, sijui kama Grace umepata kuviona vyombo vya habari. Mimi vyombo vya habari ambavyo ninaviangalia, vyombo vya ndani ya nchi yetu, vyombo vya nje, unapoona familia ya baba na mama, basi utaona na watoto wawili tu basi. Siku hizi wameanza kuonyesha na mtoto mmoja tu basi. Na kama utaona familia ya watoto watano, basi ujue watakuwa wadhaifu, matumbo mbele na maana yake watakuambia kwamba kuzaa watoto wengi ni umaskini. Hapana, nimewaambieni hapana, hapana. Kinacholeta umaskini sio watoto wengi. Kinacholeta umaskini na wengi wetu ni wimbo wa taifa sasa, ni ufisadi. Ufisadi, rushwa, mali inayozalishwa, lakini pia uporaji wa mali yetu, mali yetu inaporwa na wageni, tunaitwa wawekezaji, wanapora mali yetu, wanatuacha maskini. Niongezee kwamba utendaji kazi wetu ni mdogo sana. Sisi ambao tumebahatika kwenda kule Ulaya, unapoona wenzako wanatenda kazi. Kwa mfano hapa nchini kwetu sisi tumezoea tu, mimi nakaa pale ofisini kwangu, mtu anafika ngongo ngongo, mwenyekiti kuna mgeni. Anatoka wapi? Ana appointment? Hapana. Sasa anatafuta nini kabila appointment? Kwa hiyo wale wenzetu huwezi kwenda kwa mtu bila appointment. Mwaka mmoja mimi nilisafiri kutoka Switzerland nikaa kwenda na kwenda Austria mjini Vienna. Mwenyeji wetu tulimwambia tutafika pale saa 4 kamili. Nilikuwa na marehemu Mama Mwingira. Tutakuja pale saa 4 kamili. Tumetoka kule mkamji kadogo katika Fribourg, tumesafiri kwa train, tunafika pale saa 4 kasoro dakika 5 ndio tunafika pale ofisini. Yule bwana yule mwenyeji wetu tumemkuta mlangoni anatusubiri. Tunaingia ofisini. Na hutoki pale Switzerland, nimekaa pale wiki mbili. Hutoki, yani wakianza asubuhi kazi mpaka saa 6. Saa 6 ofisi zote zinafungwa, watu wanaenda kula, wanafurahi kidogo. Wakianza saa 8 mpaka saa 12. Sisi hapa tukiingia ofisini ni magazeti kwanza na soga na nini, kulikuwa nini kule, unajua wifi yule na mambo haiporojo, hatufanyi kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo wapendwa, umaskini huu hautokani na kuzaa. Hatufanyi kazi inavyostahili. Kwa hiyo kusingizia kwamba eti sababu tunazaana ndio maana hatuendelei, sio kweli. Huko nyuma wazee wetu walikuwa na wazao watoto wengi, tena wakati ule hata hospitali ilikuwa mbaya sana. Mimi kule kwangu nakaa kule Ng'ombo, kwa hospitali ka nafuu kalikuwa na Ng'ombo. Kwa hiyo unatoka kule Ng'ombo kwa mguu sio kilomita ngapi pale sio mpaka hospitalini, lakini bado tulikuwa watoto 7, 8, 10. Kuna mmoja niambia watoto 15, kuna 15.
Okay.
Hatukuwa na shida, na tuwashukuru wazazi wetu, yani kama wasingetuzaa leo tusingekuwepo hapa. Kwa leo wakati tumepiga hatua kidogo hospitali kila kona, na Mheshimiwa Kikwete anasema kila hospitali ihakikishe kwamba ina vifaa vya kutosha kuwasaidia kina mama wasio wanakufa ovyo na watoto wachanga wanapozaliwa wasio wanakufa ovyo. Leo unasema wingi wetu ndio wingi wenu ndio unaleta maskini. Mbona mseme kwamba wanapora mali yetu kuleta maskini? Sanga sasa. Basi kwa tumalizie hii. Mengine tutafanya wiki ijayo. Matangazo ya kondomu. Unajua watu hawajui kondomu bado. Na kama mtaka mfahamu adhabu ya kondomu, muulizeni Onani wa Biblia. Katika sura ile ya 38, kitabu kile cha Mwanzo, alifanya nini na Mwenyezi Mungu? Kondomu sijui. Ni mpira tu. Unafanya kazi tatu mara moja kama mfahamu. Kazi ya kwanza ni kweli kama kwamba baadhi ya kondomu zinazuia kweli, mimi sikatai. Zinazuia kweli maambukizo ya virusi, inazuia nini? Magonjwa ya zinaa, inazuia mimba, ni kweli inazuia mimba, ni kweli. Lakini sio wakati wote, sio wakati wote, kwa sababu kondomu kama zao la kiwandani lina udhaifu wake, na wataalamu wametuambia vile. Kwa hiyo sio mara zote, iko siku utakamatwa na kondomu. Lakini pia kondomu inafanya hivi kwamba kama imeshindwa au umetumia vibaya na virusi vikapenya, inafanya kazi nyingine ya kukusababishia wewe kifo kitokanacho na upungufu wa kinga mwilini. Kwanza imezuia uzao, au sio? Imezuia uzao, halafu kusababisha wewe kufanya nini?
Kupata, lakini pia inakusababisha kupata magonjwa ya zinaa. Ya tatu, kondom inaamsha, inahamasisha uasherati katika jamii. Hii hatuwezi kukataa katika jamii. Kwa hiyo nimezita hizi ni programu za kibeberu. Hicho ndicho wapendwa, nimesema fungua macho na tazama. Tumevamiwa, taifa hili limevamiwa kabisa kabisa, wala sitaki hata kumung'unya maneno. Tumevamiwa, yani adui ametuvamia kama nyuki, na ninadhani kwa mwendo huu wa kina mama kufoleni kufunga kizazi, basi sisi wacha tubaki kuwa tu manabii. Manabii ni watu ambao kwa kawaida huwa hawapendwi katika sehemu wanazokaa, wengi wameuawa, na sisi tunakuwa manabii kwamba tunawaambieni miaka 50 ijayo ya Tanzania, hospitali makanisa tunayojisifia, makanisa haya ambayo tunajenga makubwa yatakuwa matupu kama ambavyo ilivyokuwa Ulaya. Shule hizi ambazo tunajenga nyingi zitafungwa kwa sababu watu hakuna. Imani itakufa na ibada kwa shetani itaongezeka. Ngoja niache hapa ili nitoe nafasi kwa nyinyi wenzangu, mniambie tu nyinyi wenzangu huku mnaona nini, na mimi nifungue pia macho yangu, mnaona nini? Kama ni hivyo, wiki ijayo nitawaelezeni hawa waliofanya hayo miaka yote hii wamepata faida gani na wanaogopa nini. Nimesema pale kwa faida ya nani, nitasema wiki ijayo. Kwa hiyo niwakaribisheni kama mna mawazo, maoni, maswali, karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti, asante sana dada Grace. Tumezungumza mengi, lakini mwisho wa siku tunarudi pale pale kwamba matumizi ya vidhibiti mimba si salama kwa afya zetu, na kama ambavyo mwenyekiti umeweza kuainisha hapa vipengele karibia 7 ambavyo vinaashiria kwamba hali si nzuri juu ya programu kubwa za uzazi wa mpango, lakini pia matumizi haya ya vidhibiti mimba, vidonge vya majira, sindano, vitanzi, sijui kufunga kizazi na kutoa kizazi kwa ujumla. Basi tunasema asante, lakini pia kuna hii sehemu ya mikakati ya chini chini kutambulisha ushoga kama tabia ya vitendo vinavyoruhusiwa hapa Tanzania. Mwenyekiti, tunakushukuru kwa sababu umeweza kutoa maelezo ya kutosha. Ninaamini hata msikilizaji atakuwa ameweza kujifunza. Jamani, ushoga huu kisa tu tutanyimwa misaada kutoka huko Ulaya ndio tuhalalishe vitu ambavyo tunakwenda kinyume kabisa na mpango wa Mungu. Basi ni lazima basi kupiga goti kwa Mwenyezi Mungu, kumwambia Mungu tusamehe kwa haya ambayo yanaendelea kutokea. Lakini tunaviamini sana vyombo vyetu vya habari. Lakini kama ambavyo tumesema vyombo vya habari vinaweza vikapotosha na vinaweza vikaleta chuki baina yetu, lakini pia vinaweza vikajenga. Kwa hiyo vyombo vya habari pia tuweze vitumike vizuri, vitumike vizuri katika kuleta amani, lakini pia kuunda umoja katika familia zetu, lakini pia kuwaokoa hata watoto ambao wanauawa kabla hawajazaliwa. Na vile vile juu ya matangazo ya kondom kwamba amerudi upya, ni ukweli. Kila redio sasa hivi, kila mahali utakuta mapeperushi ya makondom, si huyu dume, si huyu kafanya nini. Basi yote hayo yapo. Kwa sasa ni wakati wa kusimama imara. Mara zote tunasema kwamba mtu anayepata madhara makubwa sana sana ni mwanamke, hususan kupitia vidhibiti mimba. Mwanamke. Kwa sasa kwa nini uendelee kupata madhara halafu uendelee kung'ang'ania kukumbatia kifo, halafu mwisho wa siku unaambiwa ni maudhi madogo madogo? Dada Grace, mimi naungana na wewe.
Ndio.
Ukienda kliniki mara baada ya kujifungua, mimi mwenyewe ni shahidi.
Ndio.
Ukienda kliniki mara baada ya kujifungua unaambiwa ukakae siku 40, baada ya hapo urudi tena, kunakuwa na ushauri na saa, lakini pia juu ya kupanga uzazi sio kwa kutumia hizi matumizi haya.
Sasa.
Kwa hiyo ipo hiyo, mimi naungana na hii kabisa, na sio kwamba nimesikia kwako, nimesikia mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeona, lakini pia na bado inaendelea kutokea huko. Kwa sasa hatuambiwi kwamba tunapata madhara gani zaidi, kwamba utaambiwa tu kwamba ukitumia vidonge hivi vya majira basi unaweza ukasikia kichefuchefu, unaweza ukasikia kamwili kakachoka, afu unaambiwa eti kamaudhi kama kadogo kadogo. Yaani wewe kila siku unaenda kwa Mungu unasikia kichefuchefu, unaambiwa eti ni maudhi madogo madogo. Kweli nimefika wakati sasa kuweza kujitambua sisi kama wanawake na kusimama imara katika kuhakikisha kwamba tuna uwenzi na kutetea uzazi. Ninaamini hata kama wazazi wetu kule nyuma wangetumizia haya madonge na kutuchomea masindano kama ambavyo amesema Mzee Hagamu, hata yeye mwenyewe ukute asingekuwepo pale alipo. Hata mimi nisingekuwepo, hata Sauda asingekuwepo, hata dada Grace pale usingekuwepo. Lakini kwa sababu waliruhusu, ndio maana mimi na wewe tupo mpaka leo hii. Sasa kwa nini sisi tuwamezee watoto wetu mavidonge na kuchoma masindano na kuweka na matanzi? Zaidi sana nimesikitika dada Grace kuniambia kwamba ulizungumza na wanafunzi wa chuo na ukasema kwamba kuna hii huduma inatolewa bure kabisa, si ndio?
Ndio.
Bure, na wao wanapanga mstari pasipo kujua madhara yake baadaye ni nini. Mengine ni mabinti wadogo bado wapo shule, chuo, baadaye watakuwa na familia zao, watahitaji watoto, hawajui kwamba wakifunga kizazi ndo basi. Hawawezi kusema labda kwamba baadaye wataenda kukifungua, sijui si kama wanafunguaga. Wakifunga mimi naamini wamefunga.
Ndio moja kwa moja.
Ndio, moja kwa moja.
Ni moja kwa moja.
Ndio.
Kwa sasa hata wanafunzi nao unakuta wanaingia katika mkumbo, lakini mara zote tunasema tunashindana na kundi kubwa, lakini tunaamini ipo siku moja kaka Hagamu watu watapata ile somo na sisi tutakuwa mashahidi.
Naam.
Amina. Msikilizaji, basi karibu tuweze kushiriki pamoja kupitia mtandao wetu wa Pushi, kupitia namba zetu za simu 022277174 na 0784313587. Mada fungua macho na tazama, dunia inaelekea kubaya jamani. Shiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi, shiriki nasi kwa kupiga simu wakati Mzee Hagamu na Dada Grace na meza mate. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari yako?
Habari ni nzuri, poleni na majukumu ya Radio Maria.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu.
Asante. Ukweli mimi nathibitisha tena kwa awamu ya pili, kwa sababu kipindi kilichopita na pale niliwaambia uzuri mzee Amiri leo yupo. Ukweli katika kijiji chetu sisi mnamo siku ya Jumanne iliyopita, Jumatano, Jumatatu iliyopita watu walipigiwa ngoma kwenda kukanguliwa vizazi vyao, awepo ambaye amezaa au hajazaa, na wote walifanya vitendo kama vile. Kwa hiyo sasa mimi katika wazo langu, na nijua ni wazo tu la dhati, kwa sababu hata katika jopo lenu lile mlivyokaa pale mnakomboa watu na tunakomboa watu kwa pamoja. Serikali ingekuwa na mwamko kama wa sisi tunavyosema kwamba watu wabadilike, ingekuwa inahamasisha kwamba kutumia hizi dawa ni madhara, nadhani tungekuwa tumeshaokoa wanawake wengi.
Ndio.
Kwa hiyo vita iliyoko hapa duniani au ndani ya vijiji ni kubwa. Ina maana mwanamke ameenda kushikilia sana vitendo ambavyo havistahili. Kwanza anafanya vitendo vya dhambi, kwa sababu anavyoelekezwa na serikali ni dhambi kubwa sana kutoa mimba au kuharibu mimba au kuweka kitanzi. Kwa hiyo mwenyekiti, na kuthibitishia kwamba serikali bado inaliendeleza na hili limefanyika kwenye kijiji chetu, na mimi mwenyewe nakuongea ni mwenyekiti wa zahanati, na nimehojiana nao wakawa wamesema kwamba ya Kaisari mwachie Kaisari. Nikamwambia lakini si vitendo vibaya, wakasema sisi tumeelekezwa. Kwa hiyo mwenyekiti, hebu tusambaze haya maoni au hizi mada katika vijiji, wilaya, hata tushikilie wilaya kwa kuhamasisha watu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina.
Ni nani?
Ni Ruben M. Shambia, napatikana kijiji cha Msingi, lakini leo niko ziara ya kijiji cha Ulemo, wilaya ya Iramba Magharibi. Kazi njema, nawatakia majukumu mema.
Ay.
Asante sana.
Asante sana mpendwa. Yeye amesema ni mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa
Asante.
Wazana
zahanati.
Wazanati.
Umeona, lakini walikwenda pale majamaa wakawa wanahamasisha hii kitu ambayo tunapinga sisi hapa.
Akauliza
Lakini akauliza, mwisho wa siku akamwambia Kaisari.
mwache Kaisari.
mwache Kaisari.
Lakini huyu unayemwambia huyu ndio huyu analipa kodi. Ukimfanya awe mgonjwa atalipa kodi.
Ndio. Hapo sasa.
Unajua. Ukimua atalipa kodi.
Hapo sasa mwenyekiti, mimi na wewe inabidi tujiulize. Huyu ambaye atakuwa mgonjwa baada ya sisi kumsababishia ugonjwa atalipaje kodi kwa sababu atakuwa yuko kitandani?
Huyo ndani.
Hello? Hello?
Yaani tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari yako?
Nzuri, habari za studio?
Salama, karibu.
Asante. Ni mwenyewe pia hapa kwetu nahamasisha, wapo ambao niliwashauri, lakini majibu walionipa hata sio.
Kwa sababu wenyewe wanasema kwamba
Naomba ujipange vizuri alafu upige tena simu. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Habari za kazi?
Salama sana, karibu.
Nzuri kabisa. Mimi nilikuwa naomba kwamba haya mambo yanayofanyika huko, sisi tuna akili na utashi, tumie utashi wetu kwa ajili ya kupinga haya mambo, kwa sababu hawatulazimishi, wanatoa elimu na wao wanajifanya kwamba wanafanya hiyo kazi kwa ajili ya manufaa, lakini waangalia athari kwamba kwa watu wanatoa athari gani. Mimi naipongeza pia nchi ya Uganda ambayo imepinga mambo ya ushoga kabisa, kwa sababu mambo ambayo hayatetei uhai, ambayo hayaendelezi uhai, mambo ambayo yanapinga mfumo wa Mungu, mfano wa Mungu. Sasa kama mwanamke na mwanamke wataoana, kama mwanamke na mwanamke wataoana, je, mwendelezo wa uzazi utakuwa uko wapi? Maana yake kutakuwa hakuna kuzaliana wala kuongezeka. Kwa hiyo sisi tuache mambo mabaya ambayo yanaenda kinyume na mpango wa Mungu, kinyume na sheria za Mungu. Hizo elimu anazozitoa hata huko kwenye kliniki kwa wazazi sisi wenyewe wanatuambia tuache kabisa, watu tuwafuata, tusikilize mpango ni mbaya kuweza kupisha kizazi, kupinga mpango wa Mungu ambao umeweka kabisa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Haya mambo ambayo sio ya maadili, ambayo sio mazuri, ambayo sio ya kuiga. Tupige mambo mazuri, mambo ya Mungu, amtukuza Mungu pasipo kumpinga. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ni nani?
Toka Isimani, Katekista Timotheo Mwakikaleoni.
Asante katekista.
Amen.
Hello.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Asante. Kwa swala zima la uhai tunahitaji elimu ya kutosha, lakini tunaweza tukaulizana tu maswali tu ya kawaida. Je, katika swala zima la utetezi wa uhai nani anayejali? Kila mmoja amekuwa na maamuzi yake kana kwamba alijileta hapa duniani kwa mpango wake, lakini swala zima la uhai ni Mungu mwenyewe kwa upendo wake amependa sisi kama binadamu atuumbe, tuishi, tumpende, tumtumikie, lakini bila aibu, bila mtu kuona kwamba nafsi lazima aogope hofu ya Mungu. Anabeba mimba na hatimaye anachukua jukumu lake binafsi, anaenda anatoa mimba kama vile anavyoweza kwenda kununua karanga dukani. Sasa yote labda tuulizane tu maswali ya kawaida, ni nani anaye hofu kwamba Mungu swala hili analipinga kwa nguvu zote? Kwa sababu tangu mwanzo alivyotuumba amesema zaeni muongezeke mkaijaze dunia. Sasa wewe leo, dada yangu, mama yangu, unaamua wewe unavyotaka, unaenda unabeba mimba kwa hiari yako, lakini inafika mahali unasema hii mimba siwezi kuilea, unaamua unaenda kuitoa, unaua. Sasa hii dhambi ya uuaji, je, ni nani anayejali? Mimi swali langu tu ni pale, nani anayejali? Kwa sababu yote yametendeka ndani ya jamii zetu, ndani ya jumuiya zetu, ndani ya familia zetu, ndani ya mitaa yetu. Hii mimba sio kwamba inakuja tu hivi. Kwa hiyo lazima tujiulize na tuone hili swala la utetezi wa uhai ni nani anayetetea kwa nguvu zote? Lakini basi mimi nawapongeza ninyi mnapojitoa kimasomaso bila woga, bila hofu, bila kuogopa. Nazidi kuwapa moyo na kwamba tunapenda kila mmoja apate sauti yake. Tutambue kwamba kila mmoja anapaswa kutetea uhai kwa nguvu zote bila kuogopa, hata kama vitisho vitakuwepo, lakini swala hili libaki tu kwamba ni mipango ya Mungu, tuzae tuijaze dunia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ni nani?
Unaongea na Fabian Madenga, napatikana Mwanza Mabatini, parokia Kung'ara. Bwana wetu Yesu Kristo.
Fabian
Fabian Madenga.
Madenga.
Ndio.
Kutoka wapi?
Parokia Mabatini, Mwanza.
Haya, asante.
Nakushukuru.
Haya, hello. Hello.
Halo.
Habari? Milele amina, karibu.
Asante. Kwa kweli kabisa hii kitendo cha kutoa mimba na kitendo hiki cha mama, kwa kweli hiki kitendo mimi kwa kweli inaniumiza sana, hasa hiki cha kutoa mimba. Kweli kabisa nimefurahi sana kusikia hiki kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai. Kweli kabisa mimi nikasema aheri kwamba hao wamekwepo, wangetoa sasa semina mbalimbali hasa katika hiki kipindi hiki cha Pro Life inayofanyika saa 9 na ina marudio kwa kweli, mchana ipo na usiku kuna kipindi cha marudio, na hata ile somo inarudia mara tatu. Kwa kweli Mimi ninapata faraja sana kwamba sasa ujumbe unafikia hata huko kijijini. Matendo haya yanafanyika wazi wazi, lakini wanaosikiliza redio ni wachache mno. Lakini pamoja na kwamba ni wachache, sisi wenyewe ni wanatetezi wa uhai. Hasa kwa kweli kitendo hiki ni kitendo ambacho kinaumiza sana jamii. Mimi kwa kweli nampongeza sana huyu baba Emil Hagamu. Kweli kabisa, mimi namwambia baba, endelea kukaza moyo, Mungu atakusaidia, na tuzidi kuombeana kwamba wewe mwenyewe huwezi, tuko pamoja nawe. Sisi sote ni wana Pro-Life, tu watetezi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Asante sana.
Hey, asante. Oh, jina lake haya. Mpendo wangu, naomba uniandikie jina lako chap chap kupitia 15551. Wewe mzungumzaji wa mwisho ambaye tumetoka kuzungumza pamoja, maana muda wetu na umetutupa. Huyu anasema mapendo daima, naomba kujua njia ya kupanga uzazi kwa njia ya maumbile kwa sababu natarajia kuingia kwenye ndoa hivi karibuni. Kwa jina anaitwa Desh kutoka Mwanza. Mpendo wangu, tumetoa tulikuwa na kama majuma 4 hivi, miezi miwili.
Mwezi miwili.
Tulikuwa tunazungumzia namna ya kupanga uzazi kwa njia ya maumbile. Pale tuliweza kujifunza namna ya miandamo, namna ya miandamo ni nini, lakini pia ute na mambo mengine tulijifunza sana. Sasa mpendwa, hapa labda mwenyekiti atakusaidia.
Mimi nitakuwa Mwanza mwezi Septemba na kwenda parokia ya Igoma kutoa vyeti kwa wanafunzi wangu waliofanya mafunzo ya ProLife kwa wiki nzima, nikawapa mtihani, wamefanya, wamefaulu, nimefurahi sana.
Haya.
Kwa hiyo mwezi Septemba na kwenda kukabidhi vyeti.
Eti
Kwa hiyo tuwasiliane wakati huo
Aha. Haya, asante. Ninaamini mpendo wangu ambaye umeandika jina lako Desh kutoka Mwanza, maana kaandika kweli jina Desh kutoka Mwanza.
Sawa sawa.
Haya, lakini unasema kwa kweli njia ya kudhibiti mimba kwa vidonge na sindano sio nzuri, na shauri tuepuke. Anaitwa Mr. Bento Malisa kutoka Utengule Usangu, Mbeya. Haya, ni hao ambao nimeshiriki nao kupitia 15551. Dakika zetu zimebaki 3 tuweze kuhitimisha. Mimi nirudi tena kwenu studio namba 2 ambapo tutafanya sasa hitimisho la kipindi chetu kwa siku ya leo, lakini kama ambavyo tumeendelea kusema bado mimi naweka rekodi yangu na mimi dada Grace naye pia naweka rekodi yake kwa wale ambao wanashiriki kikamilifu katika kipindi cha kuenzi na kutetea uhai Pro Life.
Ndio.
Lakini kama ambavyo ulisema mwenyekiti, yule ambaye atashiriki vizuri kwa kushiriki kwa kupiga simu ama ujumbe anajiwekea nafasi ya kufanya nini?
kupata tuzo.
Tuzo. Lakini zaidi wale ambao wanaandika habari kuhusiana na utetezi wa uhai, Sauda inabidi ufanye hiyo kazi kuhusiana na utetezi wa uhai, basi naye pia ana nafasi ya kupata tuzo.
Tuzo. Naam.
Lakini yule ambaye anafanya vipindi pia vya kuenzi na kutetea uhai, naye pia anajiwekea nafasi ya kupata tuzo. Kwa hiyo tunaona ni namna gani hii yote ituhamasishe kama wanahabari, lakini pia sisi wote kwa pamoja tulenge katika kuenzi na kutetea uhai ambao tumeona ni matukio ambayo yanaendelea kushamiri kila inapoitwa leo. Tunawakatili watoto wetu na vizazi vyetu vinavyokuja kwa kuwaua wangali bado wadogo. Karibuni.
Asante sana Grace, wazo bila malizie.
Asante. Mimi na wasi wanawake wenzangu kwamba tufunguke, tufungue macho tuone, na tusikubali vidhibiti mimba, tusiwe sehemu ya majaribio kila wakati.
Asante.
Fungua macho na tazama. Naona jitihada kubwa za kibeberu za kuharibu kizazi na kuzuia uzao kwa watu wa nchi maskini kwa lengo la kupunguza ukuaji wa idadi ya watu. Wakati hayo yanafanyika hapa nchini kwetu, nchi maskini, nchi za Ulaya Magharibi, baada ya kukumbatia programu hizo hizo za kuzuia uzao na kizazi na kuharibu kizazi na kuzuia uzao, wamefanya miaka mingi, wamejikuta kwa masikitiko kuwa idadi yao imepungua kiasi cha kushindwa kujirudisha tena. Wanafanya nini? Jitihada mpya zimefanyika kwa ajili ya kurudisha kizazi. Jitihada gani tutafanya juma lijalo. Asanteni sana.
Tukutane juma lijalo.
Asante sana mwenyekiti Mzee Hagamu na dada Grace. Basi wote kwa pamoja, kama ambavyo wamesema dada Grace, tufungue macho na tutazame. Imefika wakati sasa wa kujikomboa wewe mwenyewe. Simama, jitetee kwa miguu yako wewe mwenyewe. Jamani, vidhibiti mimba sio vizuri, kina dada, kina mama ambao mnasikiliza, na nyinyi wanaume pia, waume, msishauri wake zenu kwenda kule kufanya haya mambo haya ya kuvidhibiti, kwa sababu wengine wanashindikizwa na waume zao.
Ni kweli, kweli.
Wapo wanashindikizwa kwamba usizae kama panya hapa. Kwa hiyo wanawashauri waende kwenye nyota ya kijani wenyewe wanaita. Haya, msikilizaji, basi kumbuka tulikuwa tunazungumza pamoja juu ya Fungua Macho na Tazama. Tumeona masuala mbalimbali ambayo yanaikabili jamii yetu, hususani namna ya kupanga uzazi, lakini pia matumizi ya vidhibiti mimba na kutoa kizazi na kufunga kizazi. Kwa hiyo tumuombe Mungu ili mbio hizi ambazo tunakimbia pamoja katika kuinusuru jamii yetu basi kaweze kuzaa matunda. Kumbuka tunapigana na kundi kubwa ambalo sisi wachache hatuwezi peke yetu, tunahitaji zaidi huruma ya Mungu. Kwa hiyo tunaomba Mungu akatusimamie ili juhudi hizi ambazo tunazifanya katika kumkomboa mwanamke, lakini pia kupingana na matumizi haya ambayo yanakwenda kinyume na mpango wa Mungu, kikaweze kuonekana katika jamii yetu. Kwa niaba yake mwenyekiti wetu Mzee Hagamu na dada Grace, mimi niwatakie jioni njema.
Asante sana.
Asante. Mimi naitwa Happiness Mlewa, fundi mitambo wangu Sauda Rashidi. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu.
Tangazo.